Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram. Amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Mudir wa madrasa ya Shamsil Maarif na mwenyeji wetu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wetu wa Tanga Sheikh Rajab Abdurrahman na mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa Asayid Alhabib wa Sadiqi Alghali Ad-Doktor Alwi Ibn Hamid Ibn Shihabuddin min Tarim, Mheshimiwa Alhabib Said Muhsin Ibn Ali, Al-Akhu Alfadil Sheikh Said Hassan, wanazuoni na mashekhe wote mliohudhuria, mashekhe wa mikoa mbalimbali ambao mmehudhuria kuja kuliunga jambo hili, na masharifu wote mliopo, na wanazuoni wote, Waislamu wote, wapenzi wote wa dini na madrasa hii, waalimu wa madaris na waalimu wa madrasa hii, wanafunzi wa kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa nyadhi ambazo zimetangulia, wa ala muqaddimatihim Alhabib Asaidi Doktor na Alhabib Said Muhsin na ndugu yangu Said Hassan, walioyazungumza ni mawaidha mazuri sana na ndio yenye kutosha katika hadhara hii, kwa sababu mawaidha yote yalikuwa yanatoa mwongozo na hayakutoka katika mambo yanayohusiana na hadhara hii. Lakini mshukuru ndugu yangu mudiri wa madrasa Shamsil Maarif kwa kuweza kuandaa hadhara hii kwa kiasi hiki na kiwango hiki. Mwenyewe nimeshuhudia umma ulio barabarani kule, inawezekana ikawa ni zaidi kuliko sisi tulioko ndani huko. Hii ni kuonyesha namna gani watu wameitikia, na watu hawaitikii isipokuwa kwa yule mtu wanayemjua, wanayemfuata. Na nimshukuru kwa maonyesho ambayo yameonyesha hapa. Nadhani kila mmoja katika sisi alikuwa na kitabu tulikuwa tunafuatilia, lakini mtosheke na Ad-Doktor As-Said Alwi bin Hamid kutoka Tarim alivyoweza kuyasifu maonyesho haya, ameyasifu sana na yamempa ari ya kuona kwamba ala, kumbe kuna watu wanaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Ili jambo kwetu sisi ni fahari kuwa hata wanawazuoni kutoka nje na wanawazuoni wa kikweli kweli wanakubali kwamba na sisi kuna mambo tukiyafanya basi yanajulikana tumefanya mambo. Sheikh Samir, Mwenyezi Mungu atuchungie chungie na kuhifadhi na kulinde na akupe nguvu na taufiki katika kuendesha mambo haya. Wanafunzi na nyinyi mmeelezwa mambo yenu mnayotakiwa kufanya, na alianza mwenyewe mudiri nini mnatakiwa kufanya, lakini akaja akaeleza vile vile, na ameeleza sana Al-Habib Said Muhsin pamoja na waliotangulia.
Juu ya ambayo inatakiwa mfanye, kwamba hamjamaliza bado, inatakiwa muendelee kusoma. Elimu si toka utoto mpaka kufa, basi isiwe ndio mmeshamaliza mnakwenda kumaliza kwenda kula vichwa vya mbuzi huko mwendako. Hapana, bado inatakiwa msome zaidi. Ndio maana kwa maelezo ya mudiri, kuna baadhi ya watu ya vijana bado wapo walipewa shahada kama zenu, lakini hawajaondoka mpaka leo, wanaendelea kusoma. Hiyo ndio njia inavyotakiwa. Elimu peke yake ndio inaweza kutuvusha sisi, na kama alivyosema Said Mohsin, sio kujaza vitabu tu, lakini ilmu ni kusomwa ile ilmu kisha ikajulikanwa ilmu, ndio inavyotakiwa. Laisa alilmu ma ya'i alqimatr ma alilmu illa ma wa'ahu sadr. Sio kujaza makabati vitabu tu peke yake, ni ilmu kusomwa na ikajulikana. Kwa hiyo nami nawasisitiza juu ya swala hilo, kwa sababu tuko katika mambo ya kielimu. Sheikh Samir ni katika mashekhe waliolelewa vizuri na wamelelewa na mashekhe wazuri, na mzee wetu amefanya kazi kubwa, Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, na shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Burhani amefanya kazi nzuri, na ndio maana haya matunda tunayaona yapo hapa. At-tayyibu la yumbitu illa tayyiba. Ingekuwa hapa amepokea ilmu kwa watu ambao si watu wa ilmu na hawana baraka, au wana ilmu lakini hawana baraka, baraka hii isingeonekana leo hapa. Kwa hiyo sisi sote tuliokuja tukiombee chuo, tumuombee shekhe, tumuombee mudiri aendelee na kutufanyia kazi kama hii. Maana kama kazi kama hii ni ngumu, ufanye kazi afu hujui utalipwa nini. Ile kwamba utalipwa akhera, hii kila mmoja anajua, hii kila mmoja anajua. Kuna jambo la kuchekesha, mtu mmoja alikuwa ananiambia, akaja mtu mmoja asema nimsomee Wasilatu Shafi na Bwani, basi akamsomea Allahu ya Allahu ya Allahu ya majal qasid ya ghautha mpaka mwisho. Alipomaliza yule mwalimu, ikiwa anasubiri atapewa chochote, yule akasema basi inshallah inshallah inshallah. Akamwambia basi sikiliza bwana, mimi siko hapo kwa ajili ya inshallah, mimi nataka nilipwe. Inshallah bwana, Mwenyezi Mungu atakulipa, unajua Qur'ani na nini. Kamba mimi na ualimu wote huu sijui kama Mungu atanilipa bwana, mimi nataka pesa shekhe. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kuwa wasomesha alafu hujui utapata wapi, hujui utakulaje, hujui utawalea vipi watoto wako. Ni jambo zito sana, na ni kazi ya uongozi. Anaongoza watu, analea watu, na malezi ni jambo zito, kwa sababu ukiwalea vibaya wale watu wanatoka hali ya kuwa ni wabaya. Ukiwalea vizuri, basi wale watu wanatoka kuwa ni wazuri. Na kwa tarika zetu tulizo nazo sisi, watu wakitoka wanatoka wazuri tu siku zote. Akitoka katika mikono yetu watu katika madarisi zetu zote hizi, kwa tarika zetu hizi tulizokuwa na ilmu za baraka ambazo zinasomeshwa, atakayetoka atatoka mtu mzuri. Lakini kama mtu atasoma katika watu wasiokuwa na baraka, watu itakuwa watu ni kama ule msemo unasema, idha kana alghurabu dalila qaumin yamurru bihim ala jiyafil kilab, itakapokuwa kunguru ndio kiongozi wa watu, atawapitisha katika mizoga ya majibwa, kwa sababu kunguru mwenyewe wa ovyo ovyo. Kwa ikiwa yule ni kiongozi, atachojua yeye ni kupitisha katika mizoga ya majibwa tu. Sasa ukiwa shekhe wako mwalimu wako ni wa ovyo ovyo, hana akhlaqi, hana chochote, hii ni dalili ya kwamba utatoka mtu ambaye si mzuri, mtu wa ovyo. Lakini ukijiunga katika madrasati Shamsil Maarif na madarisi zetu zote za kitarika hizi, utatoka hali ya kuwa ni mtu mzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie na atupe taufiki na atuhifadhi na ajalie amani katika nchi yetu na atutengeneze kuwa waja wema na atupe kheri za dunia na akhira. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.